Tutamani tuambie hali ya kambi ikoje kwa sasa hivi, wachezaji wote wamesharipoti kambini?
Kambi iko vizuri, wachezaji wote wamesharipoti wapo kambini na tunaendelea na mazoezi vizuri. Na nikwambie tu ndugu mtangazaji na fans wa IAA Sports Club ni kwamba sisi ndio tunaweza kuwa timu ya kwanza kuwa na benchi lote ambalo lenye mahitaji yote yanayohitajika.
Yote ambao mlikuwa mnayahitaji.
Ya, tunaye coach kama mimi head coach mwenye sifa zote, mwenye CV zote. Tunaye assistant coach Abdalla mwenye sifa zote, mwenye CV zote. Tunaye coach wa fitness.
Yeah.
Tena labda niwaambie IAA, kocha huyu wa fitness amewahi kufanya kazi Simba.
Ameshawahi kufanya kazi Simba.
Amewahi kufanya kazi Simba Queens pale. Kwa hiyo tunaye na kwa hiyo na hiyo
Maila ni hatari.
Simba ya
unaona kabisa kwamba uongozi uko serious.
Ah, kabisa.
Unaleta watu sahihi.
Huyu kocha wa fitness ni unaweza ukatuambia anaitwa
Anaitwa Julius, Julius
Ukishajua kocha, ukishajua jina moja linatosha tu.
David.
Ni Julius ambaye amefanya kazi Simba pia kipindi cha nyuma.
Anaitwa Julius, yeah. Amefanya kazi Simba, amesoma South Africa. Kwa hiyo ni kocha ambaye yuko vizuri na kwa muda wa siku, unajua tuna wiki moja sasa tunaenda ya pili toka
kwa coach una
Yeah, kabisa.
tuanze mazoezi. Kwa hiyo tunacheza mechi za kirafiki. Kwa hiyo kwenye swala la fitness timu iko vizuri na ninaona kuna improvement kubwa ambayo ipo. Kwa hiyo sasa hivi tunafanya combination. Nafikiri utakuwa unaelewa. Tunaingiza fitness, tunaingiza tactics, technique, ili kusudi kuweza
Lakini kocha tunapata taarifa kwamba mazoezini unawakimbiza sana vijana. Sasa ni kwenye swala hili la kutafuta fitness ili ligi inapoanza tayari
kuwakimbiza. Kwa maana gani? Kuwafukuza au mbio?
Mbio zinakuwa nyingi, mazoezi ya kutosha.
Ya, sasa mpira wa mguu.
Yani mazoezi ni tough sana, kwa hiyo
Sasa unajua labda nikueleze kitaalamu.
yeah,
Hapa sitaki kuingilia sana. Nimekuona wewe ukijitahidi sana kuweza kuifafanua Simba vizuri kuhusiana na fitness.
Kuhusiana na fitness.
Unajua fitness ndio uti wa mgongo kwenye mpira. Kama mchezaji hayuko fit hawezi kuperform. Kwa hiyo huwezi kuingiza ufundi kwa mchezaji ambaye hayuko tayari kupokea.
hayuko fit, yes.
Huwezi kuingiza mbinu kwa mchezaji ambaye hayuko tayari kupokea. Kwa hiyo na fitness ni kitu cha msingi, ndo foundation, ndo msingi, ndo msingi wa